Punde zinaonyesha kuwa eneo la magharibi mwa Kenya huripoti visa vingi vya dhuluma za kijinsia huku eneo la kaskazini mashariki likirekodi visa vichache zaidi. Haya yamebainika leo huku Wizara ya Afya ikizindua kongamano la kwanza kabisa nchini la kisayansi kuhusiana na dhuluma za kijinsia. Sharini Mwende na taarifa hiyo kwa kina.
Eneo la magharibi mwa Kenya limeorodheshwa kuongoza kwenye dhuluma za kijinsia huku maeneo ya kaskazini mwa nchi yakiwa na visa vichache mno.
GBV is most common among women living in Western region that stands at exactly that 7%. Nairobi recorded that 5%, Nyanza that 4%, Eastern 25%, Central 21%, Rift Valley 20%, and Coast 19%, and least common among women in the Northeastern region at 6%.
Haya yakibainika leo kwenye hafla iliyohudhuriwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Mercy Mwangangi, yenye kauli mbiu kukomesha dhuluma ya kijinsia.
The World Health Organization defines GBV as any act of violence meted to an individual based on their gender that results in physical, sexual, or psychological harm or suffering. It includes economic deprivation and isolation, which may cause imminent harm to the safety, health, and well-being of an individual and the society at large.
Serikali ya Kenya kupitia Wizara ya Afya kwa sasa imeweka mikakati ya kuhakikisha kuwa visa vya dhuluma ya kijinsia vinadhibitiwa na kushughulikiwa ipasavyo.
The PRC kit, the post-rape kit. One again, in my discussions with Kizi, in my discussions with magistrates, a tool again that is so fundamental, Revised Health Facility Register, that's the MOH 365. Again, it's going to collect individual level data. It's going to be done daily, again, with regards to GBV care. Training curriculum on the clinical management of sexual and gender-based violence.
Dhuluma ya kijinsia kwa muda mrefu inahusishwa kwa wanawake. Hata hivyo, Katibu Susan Mochache amesisitiza kuwa dhuluma pia inaathiri jinsia zote.
When we think about GBV, think about an individual, a person. And that's a child, it's a woman, it's a man. That man who also will be raped, who will also suffer physical violence, because the issue of men and gender-based violence sometimes is not talked about, but it is within the scope of our discussion.
Nchi ya Marekani na vilevile nchi ya Ufini zimeahidi kushirikiana na nchi ya Kenya ili kudhibiti na kuzuia visa vya dhuluma ya kijinsia.
As Finland, we want to find ways of using tech and innovations to address GBV. There are already good examples of this. For example, the Komesha Dhuluma mobile application here in Kenya. In Finland, the Finnish Institute for Health and Welfare, together with the Police University College, the one that trains the police officers, a few years ago developed an online course modules for duty bearers for the training in identification and response to GBV.
Made advancing gender equality and equity a President's emergency plan for AIDS relief is increasingly focused on preventing sexual exploitation and abuse. As part of the U.S. Embassy in Nairobi's gender-based violence.
Naam, tukiachana na hayo sasa.